Cha kwanza kuna mwendokasi. Ule mwendokasi ambao uliokithiri ni hatari kwa dereva mwenyewe, kwa abiria na hata kwa watumiaji wengine wa barabara. Hii ni sheria, ni kifungu namba 51 na 53 cha sheria ya usalama barabarani sura namba 168 imeelezea.
Ndio.
Lakini pia endapo utasababisha hii kuendesha kwa hatari, nikisema kuendesha kwa hatari, kuendesha bila tahadhari, ina maana kwamba wewe kuna sehemu ambazo za mijini hauruhusiwi kuendesha spidi fulani, mwendo kasi fulani, wewe unaendesha. Hauruhusiwi kuovertake kwenye kivuko cha watembea kwa miguu, wewe unafanya hivyo. Hiyo tunaweza tukasema kwamba dangerous driving. Hii kifungu cha namba 40, namba 41, namba 42 kimeelezea kwenye sheria ya usalama barabarani sura namba 168, ni adhabu gani huyu dereva ambaye anaendesha chombo cha moto atapewa baada ya nini kubainika amefanya makosa haya. Kwa hiyo pia dereva pia namtia hatiani, aidha kufungiwa leseni au kufutiwa leseni kabisa.
Ndio.
Pia kuna hii kuendesha gari ukiwa umelewa. Sasa hii ikibainika kwamba wewe umeendesha gari ukiwa umelewa, ni baada ya sisi jeshi la polisi kukupima. Tunakipima ulevi, tunakupima kuna kiwango fulani cha pombe ambacho kibainika baada ya kupimwa kimepatikana kiwango fulani cha pombe, wewe utakuchukulia hatua aidha kwa kufungia leseni na mengineyo. Lakini sio kufungia leseni tu, hata kupeleka mahakamani.